Hakika mama ni hazina adhimu. Mama ni mti wenye matawi mengi yanayotupa kivuli chenye utulivu. Mama anatusikiliza, anatuelewa, anatutia moyo kwa upendo wake, tunapata nguvu na ujasiri. Nani kama mama? Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya mengi kwa jeshi la polisi katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake. Hapa Kamisheni ya Polisi Zanzibar, miradi ya ujenzi, sekta ya usafiri, maslahi ya askari, upandishwaji vyeo na hata ajira mpya za polisi.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba Kamisheni ya Polisi Zanzibar imepokea jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.8 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ya Kamisheni ya Polisi Zanzibar. Katika fedha hizo zipo ambazo zililengwa katika ujenzi wa majengo mapya, nikimaanisha kwamba miradi mipya ya ujenzi. Ni miradi mingi, lakini nitataja michache ambayo ni jengo la makao makuu ya polisi mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia jengo la makao makuu ya polisi mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini katika kipindi chake hichi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la makazi ya kamishna wa polisi hapa Zanzibar. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye aliridhia kutoa eneo, kulipa kamisheni kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo. Kuna ujenzi wa vituo mbalimbali vya polisi Unguja na Pemba. Mifano michache ni kuna kituo cha polisi pale Kizimkazi, kuna kituo cha polisi pale Makunduchi, kuna kituo cha polisi pale mkoani Pemba na vituo vingine maeneo kadhaa. Kule Tumbatu ambako na kwenyewe miaka yote hiyo kulikuwa hakuna huduma hiyo. Lakini pia katika fedha hizo hizo bilioni 6.8 kuna fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya umaliziaji wa majengo yaliyokuwepo, na majengo mengine yalikuwepo muda mrefu sana. Kwa mfano kama nilivyotaja kituo cha Mkokotoni, kuna kituo cha polisi Dunga, kuna chuo chetu cha polisi hapa, kuna jengo la maktaba na lenyewe muda mrefu sana lilikuwa bado halijakamilika. Lakini kuna nyumba za kukaa askari kule Pemba maeneo ya Mfikiwa, kuna nyumba ambazo zilipewa jina maarufu za Masauni kwa sababu yeye ndio alizianzisha. Lakini nyumba zile nenyewe zikaa muda mrefu sana hazijakamilika. Kipindi hichi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia nyumba zile zimekamilika na askari wanaishi kule. Lakini pia kuna katika fedha hizo hizo bilioni 6.8 kuna fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya ukarabati wa majengo. Tuna majengo mengi sana ambayo yalikuwa yameshachakaa. Mfano mzuri ni nyumba za hapa Ziwani. Nyumba zile zimejengwa toka mwaka 1959 na hazikuwahi kufanyiwa ukarabati.
Haya yanathibiti kutokana na usimamizi mzuri wa Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Hamadi Khamis Hamadi pamoja na wasaidizi wake, kama anavyobainisha makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah.
Dr. Samia oye! Nilipoelezwa wakati tunakagua hili jengo, niliambiwa jengo hili limetumia almost kama 1.5 B. Kwa hakika Kamishna wa Polisi Zanzibar pamoja na viongozi wenzako, nikiri kwamba fedha hizi zimetumika vizuri sana sana, hongereni sana kwa kweli.
Usafiri wa magari na pikipiki.
Tumepata magari ya aina mbalimbali 41, kitu ambacho hakijawahi kutokea niseme. Tumepata pikipiki 10. Kwa hiyo lengo, faida ambayo tunaipata au faida ambayo tunaitarajia ni kwamba kwanza tunapunguziwa ile changamoto ya magari, vitendea kazi hususan magari, lakini pia kurahisisha utendaji.
Maslahi ya askari na upandishwaji vyeo.
Mbali ya ajira mpya, katika kipindi cha miaka mitatu hii Na yenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naweza nikasema kwamba kafanya maajabu, kwa sababu tumepata askari wamepanda vyeo kwa kamishna ya polisi Zanzibar peke yake 1259. Hii nadhani na yenyewe kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu haijawahi kutokea. Hili maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapowapandisha askari vyeo, kwanza kuna suala la kuwa motivate. Lakini tunafahamu kwamba unapopandishwa cheo maana yake ni kwamba na maslahi yanaongezeka. Kwa hiyo hili ongezeko linaenda kuboresha maisha ya askari hawa ambao wamepanda vyeo. Na kwa maana hiyo sasa deni ambalo linabakia kwa askari hawa ni utendaji uliotukuka. Kwa upande mwingine, kwa sababu taratibu zinasema kwamba kila mfanyakazi, sio ndani ya taasisi ndani ya jeshi la polisi peke yake, ana haki ya kupanda cheo. Maana yake ni kwamba hilo ni takwa la kisheria. Kwa maana hiyo hapa ni kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaonyesha kwa vitendo kwamba serikali yake inaheshimu utawala wa sheria na utawala bora. Kwa sababu askari hawa, kama kusingekuwa na utawala bora katika serikali ambayo anaiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake ni kwamba watu hawa wasinge, yani uwepo wao kwanza usingetambulika, na hata hivi vyeo walivyopata maana yake ni kwamba wasingevipata.
Ajira mpya za polisi.
Ajira zilisimama kidogo. Sasa katika kipindi hiki cha miaka mitatu, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa ajira nyingi sana kwa jeshi la polisi. Na kwa upande wa Zanzibar, katika kipindi hicho cha miaka mitatu tumepata ajira mpya 1737 kwa hesabu hiyo na hii idadi ambayo tumepata, kwa kweli kuna kila sababu na kila haja ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupunguzia hili pengo ndani ya kamisheni la upungufu wa askari.
Makamanda wa polisi wa mikoa ya Zanzibar wanaeleza kufurahishwa kwao na mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia na kusema yameleta mageuzi makubwa ya utendaji.
Kikweli sekta ya utalii ni muhimili mkubwa sana wa uchumi wa nchi yetu ya Zanzibar, na kupatikana kwa miundombinu iliyo bora katika mkoa wa Kaskazini Unguja ambao ni eneo la kimkakati kwenye tasnia ya utalii, tunaamini kwamba tutatoa huduma nzuri zaidi na tutainua sana kiwango cha utalii katika nchi yetu kama chanzo cha mapato, lakini kama heshima na kuitangaza nchi yetu kupitia tasnia ya utalii.
Tunategemea kwamba kwa kupata jengo jipya, maana yake tunaboresha utendaji wa kazi. Maana yake ukifanya kazi kwenye majengo ambayo yanastahiki, maana yake tunategemea wananchi wategemee huduma zilizoboreka za kutoa ulinzi wa raia na mali zao.
Kwa kipindi chake cha miaka mitatu, Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba tumeweza kupokea magari matano ambayo yameturahisishia katika kufanya kazi mbalimbali za doria katika mkoa huu. Mojawapo ya fanikio hilo ni kudhibiti vitendo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kukamata wale wahalifu wote ambao wanahusiana na wizi wa mazao ya karafuu, kwani zao kubwa la Kusini Pemba ni hili zao la karafuu ambalo linaingiza taifa uchumi mkubwa.
Kufanya jeshi la polisi hususan mkoa wa Kaskazini Pemba kuwa democratic police. Tumepata, mimi naweza nikasema ni kama kwa mara ya kwanza tumepata utashi wa kisiasa kwamba hatuwezi kuongea kwamba huyu ni mpinzani, huyu ni chama tawala, huyu ni nani. Tunaongea kwamba hivi ni vyama vya kisiasa na vyote vinapaswa kupata haki sawa.
Chachu kwetu kuweza kutuwezesha kufanikiwa kudhibiti uhalifu katika mkoa wa Mjini Magharibi, na tunaahidi tutafanya kazi kwa juhudi zote kuhakikisha kwamba tunatokomeza uhalifu katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Usemi unaosema baada ya dhiki faraja ukadhihiri, kama wanavyoeleza askari wanaofanya kazi na kuishi katika majengo haya.
Kwanza nianze kusema sikuamini wakati nasikia nyumba hizi kama zitakarabatiwa. Kwenye vikao vingi tulivyokuwa tukikaa kunywa na viongozi wetu tulikuwa tukililia jambo hili. Lakini safari hii Mungu amesikia kilio chetu na tumeona, ingawa tulikuwa tunaangalia kwa woga, itakuwa haiwi, itakuwa haimekuwa. Kwa jambo la kufurahisha, nyumba zimependeza kiasi kwamba hata sisi wenyewe zinatutia hamasa na hamu ya kuona na sisi kwa upande wetu tunakaa huku basi tunapata raha kama wanaipata wale pale.
Kwa sababu askari lazima akae sehemu nzuri, maafisa wakaguzi na askari wakae sehemu nzuri. Haiwezekani kwa askari anakaa sehemu ambayo mbaya na kwa si nzuri, kwa ni personality yake. Lazima askari akae katika makazi mazuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pesa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ili ukarabati nyumba zetu za polisi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa vile aendelee kutoa pesa ili tuzimalize nyumba zilizobakia zile zote zile, ili yani tuseme kwa kama ziwani kama imekuja upya kabisa kama vile ilivyokuwa vile mwanzo.
Kwa kweli tunashukuru, tumefarijika kiasi fulani. Sasa hivi ile mambo ya kuvujiwa vujiwa tena hakuna tena yale.
Faraja na mafanikio haya ya jeshi la polisi pia yamewafikia wananchi kwa kufaidika na huduma bora wanazozipata kutoka jeshi la polisi.
Sisi wanawake tunashukuru sana, manake usalama wetu chawa mzuri sana.
Kusema kweli, mama anatuongoza vizuri, kama mama anatulea kama watoto wake. Mkoa wa Kaskazini Pemba uko salama, hakuna mtu anayebugudhiwa. Askari hambuguzi mwananchi wala mwananchi hambuguzi askari. Tunakwenda kwa pamoja, shughuli tunafanya pamoja, misiba, harusi, tuko.
Sababu hichi kituo ukweli kinatusaidia na hakisaidii Kizimkazi tu, hichi kituo kinasaidia mpaka Muyuni mpaka Muungoni pale, zote kinatusaidia. Na tangu kufunguliwa hichi kituo kwa kweli kinatoa huduma nzuri na tuna ushirikiano wa hali ya juu na hawa askari ambao wapo katika kituo hichi katika kupambana na wahalifu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna anayenyanyaswa na polisi wala kububuziwa, na ikitokea hivyo basi vyombo vipo tele vya kupeleka habari zetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi tuko vizuri, wala hakuna kitendo chochote kinachotokea kwa askari na wananchi.
Hivyo kwa vino sasa serikali tunaishukuru baada ya kuliona iliyo na kuitendea kazi kituo cha polisi kukijenga kipya. Tunamshukuru sana na kana upiga mwingi sana Mama Samia, kama anavyosema kazi iendelee.
Nimepokea kwa mikono miwili maboresho haya ya ujenzi wa hichi kituo chetu cha hapa Makunduchi. Sisi wananchi usalama wetu uko katika mikono salama, kwa sababu jeshi la polisi limekuwa macho muda wote, si mchana si usiku.
Tunatoa shukrani za dhati na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo analisaidia jeshi letu kuboresha miundombinu ya kufanyia kazi.
Kwa hiyo kwa ujumla ninamsifia sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ndani ya miaka mitatu ameboresha miundombinu mingi na kazi nyingi za jeshi la polisi, hivyo kurahisisha utendaji kazi wa jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa mara nyingine napenda kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi hii, katika vyombo vya dola, lakini hususan katika jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri. Lakini nitoe wito tu kwa askari polisi wenzangu, hususan katika kamisheni ya polisi Zanzibar. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Mheshimiwa Dr.